Ni kweli siku hizi haki zinazidi kukiukwa na maisha ya binadamu yamefanywa kuwa rahisi kama kuchinja kuku. Surely, tukisema hivo, tunajua yaliyotendeka 30th April 2025. Hivi tunaongea kuna mfanyakazi ambaye ametuacha. Mfanyakazi aliyekuwa mzalendo. Mfanyakazi aliyejitolea ila sasa hatupo na yeye. Nguvu ya nchi inazidi kuzorota kila kukicha kwa sababu ya watu walio na umero wa damu za watu. Kwani hamtosheki kuua watu? Sasa surely mbunge wa Kasipul amewafanyia nini? Mmeogopa siri zenu zinaweza kufichuliwa na kama thibitisho ya kumnyamazisha mkaona mumpige risasi. Mnajua kuna watoto mmeacha yatima. Mnajua kuna familia ambayo mmeiwacha bila mtoto. Mnajua kuna mke ambaye mmemuacha bila bwana. Sio vizuri, sio vizuri. Tutapayuka tu kama mambwa, kubweka tutabweka, tuseme uchunguzi unaendelea, na kama zile chunguzi zingine zote ambazo huwa zinaendelea, hakuna ukweli utakaotolewa. Kwa nini mbunge humla mbunge mwenzake? Kama vile shida ya mtu ni mtu. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wakati BBC ilikuja ikajitokelezea na ikaleta ufichuzi wa vile mauaji yanafanyika nchini Kenya na umwagikaji wa damu usio na hatia, wao hao wabunge walipayuka na kusema ya kwamba ni kwa sababu ati wazungu wamenyimwa kiwanja cha kufanyia mazoezi, nao sasa wamekipata. Watasema tutafuata huu uchunguzi na tuhakikishe ya kwamba ukweli wote umefichuka, lakini hautafichuka. Kwa nini? Kufikia sasa nani ameshikwa? Kufikia sasa nani ako ameshikwa? Hakuna. Hakuna na hakuna. Yeye ako na bahati, atafaidika Kutokana na zile benefits wabunge hupata. Wale ambao waliuawa on June 25th, 2024 watafaidika vipi? Hakuna vile watafaidika. So ni vizuri tuangalie haki za mtu zisije zikakiukwa na tunyamaze tu. Hatupaswi kunyamaza, tunapaswa kusimama kujitetea. Na ukweli siku moja utakuja kufichuka. Kama umehusika katika mauaji, hata wewe chuma chako ki motoni. Mkasa wa Kasipull unatuonyesha kwamba sisi wote hatuko salama, kwa sababu kama mbunge anaweza pigwa risasi kutoka masaa saa 1 hivi, juu inasemekana alipigwa risasi kitu kama saa 1 hivi na nusu. Je, maisha ya Mkenya wa kawaida yako salama? So inasemekana alikuwa ameanza kuona dalili, na dalili ya mvua ni mawingu. Aliposema anaziona hizo dalili, serikali ilifanya nini ili kuhakikisha maisha ya huyo mbunge yako salama? Ama walikisia ndiye anatoa siri za serikali? Ni kipi kimesababisha mbunge huyo kuangamizwa? Si yeye wa kwanza kuuawa. Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa George. Na kama ilivyo itikadi zetu ama kama ulivyo mtindo wetu, tulisema uchunguzi utafanywa na Wakenya wote watajua kilichopelekea kifo chake. Sasa pia kulikuwa na mwingine aliyeuawa kule Thika, alikuwa anaitwa George Thuo. Kufikia sasa uchunguzi hata mlishasahau. So and the cycle continues. So kindly usingoje ukweli wowote, kwa sababu haya maisha yataendelea tu, whether mbunge yako ama hayuko, kila mtu ataendelea na maisha yake. Si tumebonga? Share, like, comment, subscribe.